Bila shaka ndo mambo yalivyo. Kabla kwenda pumzikoni kwenye taarifa, nimemwambia pacha wangu afadhali pancha ya Pajero kuliko mke mwenye kero. Akaniambia nyumba nzuri si mlango, ingia ndani uone.
Umenikosea sana. Na ujione.
Nishaingia, kunani ndani?
Kuna mengi jamani, mtazamaji. Kwanza ukifika hapa ndani ya Lifestyle, kama nilivyokujuza, unajionea mambo mpaka mwenyewe unashtuka. Bikazo alifika akauliza, jamani, hii ni Kenya kweli?
Aha.
Tukamwambia hii ni kaunti ya Kiambu, kwa sababu kuna mengi hapa, nyumba 652, nyumba pia zingine 562, nyumba ambazo zinajengwa kwa kiufahari, mtazamaji wangu.
Kweli?
Kama ni jiko ni jiko pana, kama ni pale sebuleni madirisha ni makubwa makubwa, unapigwa na mwangaza, unapigwa na upepo.
Na bila shaka lakini hapo hapo kwenye ujenzi kuna mambo yake. Waswahili wanasema penye urembo ndo penye urimbo.
Ulimbo.
Kwa hivyo kama waziona zapendezwa ziliundwa, waundaji ni hawa na wana mengi wameyazungumza, lakini zaidi pia wewe hapo ulipo unayo, tumekuhusisha na tukakuuliza swali kwenye mitandao, tunasema ni sehemu ya changia usikike.
Naam. Usikike.
Tumekuuliza ni kipi ambacho ulikisikia kuhusu kazi ya mjengo ukaanza kuikatama kumkataa anayeifanya hiyo kazi, na wengi wamesema jamini, kwa marefu na mapana, kabla ya kazo kuzungumza, unabeba simiti gunia 4, foreman anakuuliza kama unataka hii kazi ishe next year, sijawahi kupona kidonda hadi wa leo.
Naam.
Kwa hivyo kumaanisha nafaa kubeba simiti 7 7 7.
Zile saba za Kadzo. Si nne.
Ukibeba 4 hutaki kazi ishe.
Naam. Kuna mwingine pia, ni vile tu kiwambo changu hapa ni kama kimezima.
Naam.
Kuna mwingine alikuwa amezungumzia swala la ulemavu.
Aha.
Akasema alikuja katika mjengo akatafuta kazi, lakini foreman akamuuliza, wewe una ulemavu, utasaidia nini hapa?
Naam. Naam.
Anasema pia hilo lilimgusa moyo.
Aha. Naam. Alafu Mturila anasema ati ukianguka na simiti kutoka second floor, foreman anakuuliza kama ulikuja kazi ama ulikuja kuharibu simiti.
Ya kuharibu.
Ama ukianguka na karai unaulizwa karai imevunjika. Kama karai iko sawa hakuna neno. Wewe kama umevunjika mguu hakuna anayetaka kujua.
Hebu angalia hii ya Sheila jamani. Sheila kidogo ni kama ni nzito.
Sheila anasemaje?
Anasema matusi ya foreman haya.
Ati kijana, nguvu unamaliza kwa mke wako, hata mawe unashindwa kubeba. Ni kweli si kweli ya mambo?
Na huyu foreman ametajwa sana.
Lakini foreman yako hapa. Foreman ni wewe kaka, unakaa foreman.
Kazi lazima isonge, lazima isonge, karai ikuwe sawa.
Kazi lazima isonge. Shikilia hapo, mwelekezi anasema wakumbusheni watu neno la gumzo. Neno lilikuwa lasemaje? Yule mtu ambaye anakuja ground kupima pima, wanaweka midude kama mikamera kama ile ya Shamason pale, wanaangalia angalia kabla ya survey, kabla kuradhi, kabla ya foreman kuja kuchimba msingi na kufanya nini.
Naam.
Anaitwaje kwa Kiswahili huyo?
Kama wewe ni mwerevu mtazamaji. Lakini
Tuanze na hawa, tuanze
mamangu mzazi amesema kwamba anaitwa mtazamaji.
anaitwa mtazamaji, manake yuatazama sasa.
Kwa sababu ya kutazama.
Tuanze na hawa, labda tusikie yule mtu anayekuja kupima pima kabla ya ujenzi kuanza, Kiswahili anaitwaje? Mikrofoni ziko wapi? Tuanze na wewe, anaitwaje?
Venye tu ulikuwa umesema.
Kama umesikia usiseme.
Anaitwa Surveyor.
Kuna majibu labda tofauti na lake.
Mpima ardhi, mpima ardhi,
Mpimaji.
Mpimaji,
mpima ardhi.
Oh, mpima ardhi.
Wote wamenoa, manake jibu sahihi ninalo mimi.
Surveyor, mpima ardhi, ama pia unaweza muita mpiga picha ardhi.
Mpiga picha ardhi.
Mpiga picha ardhi.
Kwa Kisungu naweza sema surveyor.
Kizungu ni surveyor.
Bado kwa Kizungu tu nitasema surveyor.
Tuendelee.
Bikazo alisema anajibu.
Bikazo atatupa jibu mwisho, ndo mwalimu wetu.
Ni land surveyor, I think.
Land surveyor.
Yes.
Aha.
Anaitwa surveyor kwa Kizungu.
Anaitwa surveyor. Kwa Kiswahili
Sina jibu.
Unajibu.
Kiswahili ni ngumu, si rahisi.
Kiingereza?
Si ni huyo surveyor tu. Yeah.
Au sio? Tutarudi na majibu zaidi. Ngoma kwako pacha wangu.
Haya, sasa nataka turudi hapa katika foreman kwa sababu ulisema kwenye urembo pana nini? Pana ulimbo.
Pana urimbo.
Wanasema kwamba ndio hizi nyumba za lifestyle kwa mfano zinapendeza, lakini hatujui uchungu wa kufikisha ile nyumba pale. Na wengi wamemtaja foreman, wengine pia tumesikia masuala ya vifo, mtu anaanguka kutoka juu. Tunataka kujua usalama wenu nyinyi unadhibitishwa vipi kazini?
Na huyu foreman mbona ametajwa sana, anawafanyaje ndio usalama wenu upungue?
Jue kuna ule foreman wenye alikuja tu akakaa kwa uforeman hapo, hakuanzia huko chini.
Oh.
Sasa kuna ule foreman alianza huko chini kitambo afike hapo juu, ndio akuje wakati anafanya kazi na wale wenzake, anajua ile mahitaji ule mtu anataka, vile huyo mtu anafaa kufanya kazi na yeye.
Naam.
Sasa foreman akikuja tu amekalia uforeman hapo hapo, itakuwa ngumu kidogo.
Unasema bottom up.
Bottom up itaharibika hapo, wataharibu maneno. Sasa atakuwa akipeleka huyo mtu mbio mbio, na unafaa wanaangalia mtu. Kuna ule mtu alilala njaa, alikuja mara ya kwanza, kama tuseme sasa kesho ni Sunday, Monday, kuna wale watakuja wageni, hujui mtu alilala aje, ataingia labda hakukula.
Aha.
Sasa utakuja umpee mtu kazi na uangalie kwanza venye huyo mtu atafanya hiyo kazi, ndio baadaye sasa utamuongezea kazi yenye yeye unataka.
Shikilia mikrofoni.
Aha.
Mtu hata ingia tu kuje uanze kumkimbiza ati wewe huwezi kazi, wewe ulikuja kazi ama ulikuja ukula njaro tu hapa. Inafaa unaangalia huyo mtu kwanza venye anakaa, ndio sasa ukimpea ile kazi utampea,
Unataka uangaliwe vipi? Kwani uko na nini ndo uangaliwe vizuri? Na wewe umekuja kazi.
ujue ni sawa.
Wacha nimtetee foreman. Foreman, ujambo? Wacha ajibu alafu uchukue. Ehe. Wanataka kuangalie nini foreman?
Foreman, kitu ya kwanza tumeingia Monday, wanaangalia watu wake. Kitu ya kwanza za kwanza akuwe na kila safety. Hiyo mambo ni ya mwenzangu hapa, safety kila kitu penye umefaa wewe, wewe uko sawa. Haya, tuingie kazi. Huyo mtu kitu ya kwanza anaweza anguka huko. Foreman kitu ya kwanza anafaa kufanya nini? Kumuita huyo mtu amuulize shida yako ni nini?
Mbona umeanguka?
Mbona umeanguka?
Shikilia hapo hapo. Tumpe yule pale kabla foreman.
Kuna jamaa anataka kujibu.
Ehe.
Naam.
Aha, jamaa wako huyo.
Jamaa wangu huyu.
Nyuma pale.
Oh, nitarudia hapo kwa foreman. Au maforeman ni vile tu ndugu yangu amesema, kuna wale maforeman yani amekuja tu akasema yeye ni foreman. Yeye hajapitia kuna shule na kuna ile shule nasikia huwa wanaenda wanasoma, anajua
Shikilia mikrofoni kaka.
Microphone isiondoke kaka.
sawa.
Hivyo ndo unaangusha simiti hivyo.
Hapana.
Ehe, tuendelee.
Au maforeman akikam huwa ni wale wanakuja anasema tu nataka kuwa kazi. Hasa asubuhi ukiingia hataki kujua wewe umekaaje, umelala aje. Unaweza pata huyo jamaa alilala njaa, upate huyo jamaa ako na stress za kwake, upate huyo mtu yani ako haisikii poa, lakini hao maforeman hataki kujua.
Oh.
Sasa yeye ukifika, ukipande, ukishika kazi aone umeshika vibaya, hataki kukusikia kwanza. Yeye anataka ende direct na vile yeye anasikia.
Aha. Tumsikize foreman.
Naona foreman ametingiza kichwa.
Microphone zilikuwa mbili, ya pili wapi?
Pia dada anataka kuzungumza.
Wacha nitetee foreman wenzangu. Kwanza nashukuru sana hawa jamaa tunafanya nao kazi. Kama wewe uko kule juu, hawa sasa ndio wanakamilisha mjengo, ndio wanajua simiti imekorogwa kiasi gani, mchanga kiasi gani, kokoto kiasi gani. So ukitaka mjengo wako ianguke, cheza na hawa jamaa, watakuangushia mjengo hawa.
Usicheze nao hao.
Ndio wanatoa chuma ukishaweka kama foreman.
Oh,
Sasa hawa hapa Lifestyle tuna make sure tuko na parade asubuhi. Kabla parade, kabla uingie kazi tuko na parade.
Parade.
Kuna kupuliza akobro. Kama ulilewa jana, kama ijatoka nenda upumzike, njoo kesho. Safety kwanza.
Oh.
Kuna safety boot huwezi kufanya kwa viatu raruraru.
Mko na alcoblow.
Iko safety yako hapa kabisa.
Mnawanusa kabisa.
Viatu huwezi kufanya na viatu raruraru, sababu msumari zipo, kuna vyuma, kuna mabati. Lazima tuangalie safety. Kuna zile caution boards kusema kuna debris from above, vitu kama hizo. Tunahakikisha kwamba huyu mfanyi kazi kwanza safety yake ipo. La pili, mimi kama foreman nikipita, jiwe lisiniangukie kutoka juu, sababu pia fundi unaweza kuwa umempigia kelele, amejenga straight joint, zile mawe zimepitana kwa kati, anaweza kuangushia jiwe. So kwanza safety.
Akuangushie kwa bahati mbaya ama anakulenga?
Saa zingine lawama anakulenga.
Anakulipiza.
Hey.
Anasema afadhali lawama kuliko fedheha.
Huyu jamaa bwana, wacha nimalizane naye tu.
Hey.
Sasa lazima uangalie kwanza safety yao. Health, huwa tuko na kipindi tutawaitia madaktari kwa upimaji wa HIV, Hizi magonjwa za sanaa.
Mbona mnacheka?
Lazima pia kuna waremavu hapa.
Na ujue kwamba siku hizi hazitolewi bure.
Kuna waremavu wanafanya kazi hapa. Kuna watu viziwi. Yeah, kuna viziwi wanafanya kazi hapa.
Na ukimuita anasikiaje? Leta simiti.
Ukimpanga na fundi, anajua kazi yake ni kukoroga. Mchanga tu anapitia fundi.
Bikazo, uko na swali?
Sasa wale lazima pia tuwajumuishe hapa.
Haya.
Isikuwe ati ni wale tu wanajiweza ndio wanafanya kazi wapi? Hapa.
Haya.
Lakini safety kwanza.
Aha.
Safety lazima.
Naam.
Mwendeshaji yule hawezi kupanda kwa hiyo tingatinga kama yupo sawa kwa afya. Tunaita madaktari saa zingine hapa kwa site kutoka Ruiru kuangalia maslahi yao.
Ah. Ndiposa inaitwa lifestyle jamani. Ehe. Haya, binti alikuwa anataka kusema kitu kwa sababu tuko na dakika 2 tu ambazo zimesalia.
Tumalize na binti.
Kwa vile amejitetea, lakini sasa unajua mimi nilikuwa nataka kuongea kuhusu foreman, lakini sasa unaona foreman ndo akuja kupigia kelele, apigia kila mtu kelele, ashtumu kila mtu, unaona. So kuna ule jamaa ametoka tu zake, labda ni asubuhi na mapema, unajua mjengo umebeba watu wengi. So labda yeye ametoka zake, maybe amepiga 1 2 hapo, akikuja kazi, unaona zake zimeshika, unaona umekubaliwa, maybe hujaonekana na safety ambaye ndo huyu, ukaingia kazi, unaona. Unaona utakuwa unalegea, uko na ulegevu fulani, si ndio? So foreman lazima akuharakishe. Kuna hao wanaume unajua kila mtu ametoka mahali tofauti tofauti, unaona. So lazima ukue, lazima ya chap chap, waleta mawe nini, unataka tulale hapa, unaona.
Kwa hivyo wewe unasimama na foreman.
Mimi nasimama na foreman kabisa
Fundi akija aje kama amejipanga.
Kama amejipanga.
kama amejipanga fully
Haya.
Ah, Bikazo,
kabisa.
Sekunde
Lakini pia
tunamalizia.
30.
tukisema mtu ajipange na hii dunia, pengine mtu ametafuta maskini, na kama vile alivyosema, mtu anaweza kuwa amelala njaa, sasa ako na depression pamoja na njaa juu. Akifika hapa ni wale mafoman wenye hawasikiziki, anakwambia nani alikwambia uje hapa ufanye kazi? Lakini mbali na kazi pia tu muwe na ule utu, kwa sababu leo tuko hapa, kesho tutakuwa mahali pengine. Acha historia yako ulifanya mazuri, ndio ukumbukwe kule kwengine. Watu wakimwagiwa maji na gari, si ati kwamba ni makusudi, wengine wanafanywa ile na kulipishia. Hawezi angusha jiwe kama hasikii vibaya kwa roho yake. Lakini pia si vizuri kulipiza mabaya kwa mabaya. Ukifanya kazi, fanya kazi kwa uzuri, Mwenyezi Mungu atakurudishia hayo mengine. Lakini pia majanga huwa, naomba sana mlete paka nini ambulance, manake hapo unaweza anguka we baba, hatukuwezi, angalau huu ambulance itakuweza.
Yule foreman.
Huyo foreman, manake linalompata mfanyikazi hata yeye pia anaweza kukupata babu.
Sawa Bikazo.
Na
Lakini kuna swali moja huyu babu ameuliza, kuna mmoja ameuliza hapa, huyu mtu akitaka atapataje?
Muda umeisha.
alituambia kabla mapumziko
Hakusema huyu na
Alituambia kabla mapumziko.
mafupi jamani.
peana namba we babu uuze nyumba.
Sema ni namba ya Rollings waitaka.
Haya. Namba 1.
Namba moja, ukitaka kutupata utupate kwa 0726 205 208.
Ndio hiyo sasa. Ehe.
Haya.
Nitarudia 0726 205 208.
Aha.
Sadakta, asanteni sana jamani.
Asante sana jamani.
Rollings, Bikazo, pacha wangu na mie Lofty Matambo, tunawapatia neno la siku, jibu ndio hili. Yule mtu anayepima pima kabla ya ujenzi anaitwa nani?
Sorovea.
Anaitwa Sorovea jameni. Wajenzi oye! Wapi makofi yenu jameni?
Na katika pumzi hiyo ya kusema kwa heri, pia tunasema asante sana kwa Nairobi Software kwa kutubadilisha haya
Waje.
Ndo sisi hapa wenyewe.
magwanda ya ujenzi. Hatuna la ziada, usiku mwanana.
Dan Mwangi anakuja saa 3, usisahau. Kwa hivyo usiondoke, ni siku ya pili, kesho siku ya tatu.
Naam.